Wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabi al-aziz, fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Mwenyezi Mungu asema katika kitabu kitukufu Qur'ani, kwa ghaibu yake Mwenyezi Mungu hakuna anayejua yoyote, wala Mungu hamuoneshi mtu yoyote ila ule atakayekumridhia katika watumishi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa watumishi wa Mwenyezi Mungu alionyeshwa ilmu za ghaibu nyingi kuwashinda hata mitume yote, hata ghaibu alizoziona yeye mitume wengine hawakuziona, na yeye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukapendelea tueleze baadhi ikhbari nabii sallallahu alaihi wasallam bil mughayabati min al-mu'jizati al-muhammadiyya, baadhi ya utoaji wa habari wa mtume wa mambo ya ghaibu, na hayo ni katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jana tulieleza ule bwana akiitwa Qabatu Mahzum. Huyu bwana alikuwa mshirikina katika vita vya Badr. Alipokwenda kwenye vita, alipojiona kwa wao Makureshi ni wengi na wana silaha za kutosha na wako na farasi wa kutosha, wakasema hakuna atakayekukimbia vita hivi leo isipokuwa ni mwanamke. Na huyu bwana wakashindwa, na yeye akakimbia na akamkimbia Mtume, lakini baada ya hata akaenda akamtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, Mtume alipomuona mwanzo akamjua jina lake, akamwambia Qubatu bin Ashyam al-Kinani, akamwambia naam ya Rasulullah. Wewe ndio uliokuwa katika vita vya Badri? Akamwambia naam. Wewe ndio uliosema katika roho yako, alisema ndani ya roho yake ya kwamba wataka kukimbia leo ni wanawake, kisha mkakimbia. Akamwambia naam ya Rasulullah. Nimekubali kuwa ni mtume Mwenyezi Mungu. Umejua wapi na mimi nilikuwa kwa vita vya Badri? Mimi ni mwanzo kukuona na ni mwanzo kukuona. Ulijua wapi jina langu? Ulijua wapi kwa roho yangu imesema maneno hayo? Mtume alijua ile roho ya Qabata ibn Ashyam al-Kinani imezungumza nini ndani ya roho yake. Hapo hapo akasema. Mtume alijua habari ya mfalme wa Habasha Ashama an-Najashi, mfalme anajulikana kwa Najashi wa Ethiopia. Mtume akajua kwa Najashi amekufa, na akaambia jamaa, muombeni msamaha Najashi. Na alikuwa na tunu za mafuta mazuri na vitu ampelekea Najashi, akasema alijua hizo vitu alopelekewa Najashi zitarudishwa, Najashi atakuja habari yake akufa. Kwa hiyo Mtume kujua Najashi amekufa, Mtume kujua Najashi kwa kuwa vitu havitofika zitarudishwa, Mtume kujua Najashi amekufa ni Muislamu. Hayo yote ni katika mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kujua mambo ya ghaibu. Tukaeleza na yule mwanamke, Mtume alikuwa akienda kumtembelea sana, akimuita Shahida Umm Waraka bintu Abdullah ibn Harith ibn Uwaym al-Ansari. Mtume kwa kimzuru, na kila akimtembelea Mtume kwa kuita wewe ni shahidi, kwa sababu huyu mwanamke Mtume alipofunga vita vya Badr na vitani, alitaka kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam ende akatibu wagonjwa, laala ende akawa washahidi katika vita naye. Mtume akamwambia bakia nyumbani mwako na wewe utulie hapo hapo, usitoke, Mungu atakuletea ushahidi huko huko nyumbani kwako. Na naam, neno la Mtume halikuanguka. Mtume akaishi akafa, Sayyidina Abubakar akaondoka khilafa yake. Wakati wa Sayyidina Umar, huyu alikuwa na vijakazi wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Wale vijakazi akawa amewaahidi atawatahuri baada ya kufa, wakamvamia wakamuua. Hapa ni mwanamke tena ndani ya nyumba akafa ni shahidi. Mwanamke kufa shahidi, tena mtu kufa ushahidi ndani ya nyumba, mambo mawili haya huwa hayakubaliani. Lakini kwa sababu alikuwa na bishara Mtume, ikabidi afe shahidi. Mtume katika kuonyesha mambo yake ya ghaibu tulivyoeleza jana, alikuwa akiswali, Mtume akiwaona watu wa nyuma yake wenye kuharibu rukuu, wenye kufanya nini, mimi nawaona kwa nyuma ya kishogo changu kama ninavyoona mbele ya macho yangu. Leo tueleza habari Nabii sallallahu alaihi wasallam bil mughayabati min al-mu'jizat al-muhammadiyya, sahibu jabla, bwana mmoja aitwa sahibu Jabla. Huyu ni Qais ibn Abi Hazim, asema alipita mwanamke katika vitotoro vya Madina. Wajua wanaume na barobaro vile walivyo. Alipomwona yule mwanamke akawa mpelekea mikono, amemshika mbavu zake, amemshika kiuno chake. Asubuhi akaenda kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Qais ibn Abi Hazim.
Sasa nikaenda kwa Mtume nikamnyoshia mkono nikapata bai'a Mtume. Mtume akaziwia mkono wake. Akamwambia, alasta sahib al-jabdati bil ams, wewe sio uliopelekea mwanamke mikono jana, ataka bai'a ya nini wewe? Angalia kule kupelekea mikono mwanamke, Mtume akakataa kumpatia bai'a. Haje kule kuzini na mwanamke ingekuwaje? Amepelekea mikono tu, hakuzungumza, hakuhepi faragha, hakufanya kitu. Akamwambia wewe sio uliopelekea mikono mwanamke jana, sasa ataka bai'a ya nini? Yule bwana akamwambia Rasulullah, bai'a ni pesa yako ni bai'a. Wallahi la a'udu ba'daha abada, nimekuahidi sitompelekea tena mikono mwanamke yoyote baada ya leo. Leo mwisho nimekoma, nimetubu. Mambo yapitika mjini, vitotoroni, Mtume yuko msikitini, ajua habari za Madina, vitotoroni watu wafanya nini? Tena ambiwa wewe fulani fanya kitu kadhaa. Mtume akampatia bai'a na huyu bwana Qais bin Abi Hazim akaatana mambo kama haya. Haya ni katika baadhi ya mambo ya ghaibu aliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume katika kuzungumza mambo ya ghaibu ni kuzungumza habari al-Basirul Mujahid. Kuna bwana mmoja alikuwa ni kipofu, haoni, na ni Umair ibn Adi ibn Khashaba ibn Umayyah al-Khatami, katika kabila la Bani Khatami. Huyu alikuwa ni kipofu, haoni, lakini Mtume akamwita a'ma, muita al-Basir, mwenye macho, mwenye kuona. Tena mujahid, mtu kama kipofu mwenye kupigana jihadi. Je, huyu kwa nini Mtume kipofu huyu akamwita Basir? Kwa nini kipofu huyu Mtume akamwita mujahid? Kulikuwa kuna mwanamke mmoja akiitwa Asma binta Marwan min Bani Umayya ibn Zaid, katika kabila la Bani Umayya kuna mwanamke akiitwa Asma, na alikuwa ni mke wa Yazid ibn Zaid ibn Hasan al-Khatami, katika kabila la huyu Umair ibn Adi, ya huyu al-A'ma al-Basir. Huyu alikuwa ni mke wa Yazid, huyu Asma binti Marwan, na alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiutukana Uislamu, alikuwa akisisitiza watu wamtukane Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokwenda vita vya Badr, huyo Umair ibn Adi ibn Khashab ibn Umayr al-Khatami alikuwa ni kipofu, akapata habari ya huyu mwanamke Asma binti Marwan yomtukana sana Mtume na watu maneno mabaya na wasisitiza wale mushirikina ndio kupitana kama malize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alisema, Allahumma inna laka alayya nadhran, Mungu wewe nimekuwekea nadhiri, la in radadta rasulallahi ila almadinati hayyan la aqtulannaha. Mtume utakapokumrudisha Mtume Madina hai, nakwambia Mungu, utakapokumrudisha Mtume hai Madina, nimeweka nadhiri huyu mwanamke nitamuua mimi. Kipofu aona utungu, kwa nini kutukana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini kutukana Uislamu? Mimi nitamuua huyu mwanamke, Mtume akirudi hai, nadhiri yangu nitamuua. Kipofu atakwenda kumuua mwenye macho na aliwaona. Mtume kwenda Badr, Mwenyezi Mungu akarudi Mtume saliman ghanima, amerudi salama na amepata ghanima na amepata ushindi. Umair bin Adi akatambaa usiku, na yeye ni kipofu, akatambaa mpaka nyumba yule mwanamke Asma binti Marwan, akaingia nyumbani polepole ndani ya nyumba. Yule mama alikuwa amelala na watoto wake pale, amelala na watoto wake na wengine wanyonyesha watoto wadogo. Yule akatambaa polepole, fajasaha biyadihi, akamshika yule mwanamke kwa mkono wake, akampata. Kuna kijana mdogo pale ubavuni mwake, amsondesha huyu Umair ibn Adi, akamweka mbali yule kijana na yule mama yule mwenye kunyonyeshwa. Akachukua lile panga alikuwa nalo, akamdunga yule mwanamke lile panga kwenye kifua chake, akampiga lile panga kutoka kwenye kifua chake mpaka lile panga likatoka upande wa pili.
Hiyo naye alikuwa amelala yule
Na yule mama alikuwa amelala usingizini. Huyu akamaliza yule mama na watoto akaweka mbali. Huyu bwana Umair ibn Adi al-A'ma al-Basir akatoka zake akaenda kuswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina salatul fajr kwa jamaa, akaswali. Mtume alipomaliza kuswali alimwangalia Umair ibn Adi ibn Khashan al-Khatami, siri yake hakumwambia mtu. Mtume akamwangalia akamwambia, njoo hapa karibu. Akatalta binti Marwan al-Bariha, jana usiku umekwenda kumuua mwanamke wewe, eh? Jana usiku wewe umekwenda kumuua mwanamke usiku, watu wamelala. Mtume ana habari za usiku. Mwizi kuje pia usiku nyumbani kwako usijue. Sisi uje pia usiku Usijue kama umeingiliwa na mwizi na usijue saa ngapi umeibiwa na ule mwizi. Ndio hata nakumbuka hapa Sheikh Bishay Yudhar, bwana mmoja aliibiwa na mwizi kila kitu, akaibiwa mpaka saa nini. Yule bwana akapiga ripoti polisi, jana nimeibiwa usiku na mwizi. Akaambiwa umeibiwa saa ngapi? Asema kama ingelijua ni saa ngapi angeliniibia ule mwizi. Kama ingelijua saa ngapi angeliniibia mwizi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe umemuua wewe binti Marwan? Ya bibi abi anta Rasulullah, nimemuua Rasulullah. Umar yuogopa kubaika, aona ametoa fatwa ya kuua mtu anayemtukana Mtume, kwa fatwa haijatoka kwa kichwa chake, pengine atakuwa ametoa fatwa ya makosa, amejitoa fatwa tu, madhamu amemtukana Mtume afaa kuuawa wewe. Hajaambiwa na Mtume fatwa hiyo. Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal alayya min dhalika shay ya Rasulullah, je, nimefanya makosa au na haki yoyote hapa Rasulullah? Mtume la yantatihu fihi anzan, la yantatihu fiha anzan, hapigani pembe ndani hapo mabeberu wawili ya pembe. Mambo hayo hakuna shida, hakuna khilafu. Umemuua na umepata sawa. Waarabu wana kitu kija kiko sawa, kukuambia mafahali wawili hadungani. Akasema ndio neno mwanzo kwanza kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazunguka wale masahaba sasa, akaambia habari iliyokuwepo ni hii bwana. Umair ibn Adi bin Khashab Umayya alikuwa na jihadi kubwa jana usiku. Huyu mwangalieni huyu, mdhuru ila rajuli, mwangalieni huyu mtu, nasara Allah wa rasulahu bil ghaib, amemtetea Mungu na mtume tena kwa siri, hataki kujulikana. Fandhuru ila Umair bin Adi. Basi mtakumjua mtu anamtetea Mungu na mtume kwa siri bila kujulikana, basi ndio Umair bin Adi. Mtume akafurahia ile neno. Umar bin Khattab akamwambia, undhuru ila hadha al-a'ma, kama mwangalieni huyu ni kitongo tena, tashaddada fi ta'ati Allah, amejitolea mkali katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Mtume sasa kama la taqul al-a'ma, huyu si tongo, kazi amefanya tongo afanye kazi hii. Hadha al-basir walakinahu al-basir al-mujahid, huyu ni mwenye kuona, mwenye kupigana jihad. Umair aliporudi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata watoto ule mama na watu wengi wamzika ule mama binta Marwan, Asma binta Marwan, wale wote akamwekea ule Umair na kipofu. Kama Umair, anta katalta, wewe ndio umemuua mametu. Kama naam, mimi ndio nimemuua. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun, ikiwa mwaweza kufanya vitimbi na kuniua au kufanya lolote nyinyi nifanyeni. Tongo amekuwa shujaa kwa sababu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mwaweza kufanya lolote basi nifanyeni. Fawalladhi nafsi biyadihi law qultum biajmaikum ma qalat ummukum la darabtukum bisayfi hadha hatta amuta au aqtula. Na lau nyinyi nyote mlikuwa maneno mabaya kumtukana Mtume kama ule maneno ya kumtukana Mtume, na nyinyi pia ningaliwaua au nyinyi mniue mimi, lakini singelikubali. Ndio Uislamu ukapata nguvu katika Bani Khatama kwa ushujaa wa huyo Umair ibn Adi ibn Kharasha ibn Umayya al-Khatami al-Basir al-Mujahid. Ni mtu ambaye kwamba ni kipofu, Mtume akamwita ni mwenye macho tena mwenye kupigana jihadi. Inshallah leo tumeeleza hawa na tunaendelea kueleza na wengine, kwa sababu leo tuna ndugu yetu Ustadh Omar hajatutembelea siku nyingi, ya mufti hatujui ametuletea fatwa gani au. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.